Katika kikao hiki cha dharura cha Halmashauri Kuu ya CCM ya mkoa wa Tabora ambacho kilikuwa na ajenda kuu moja. Kama mnavyofahamu kwamba miezi mitatu iliyopita tulipata tukio la kifo cha diwani wetu wa kata ya Ndevelwa, mzee wetu, baba yetu, Mzee Selemani Maganga ambaye alituacha, aliaga dunia. Ndugu waandishi wa habari, kikao cha leo kilikuwa kinajadili juu ya mapendekezo ya mwakilishi ambaye atakayekiwakilisha Chama cha Mapinduzi katika kinyang'anyiro hicho cha udiwani katika kata yetu ya Ndevelwa. Wagombea waliochukua fomu kuwania kiti hicho kupitia Chama cha Mapinduzi walikuwa wagombea 9 ambao alikuwa ndugu Abdalla S. Kisunza, lakini Msae Ala Omari, Ramazani Mtandula, Jan M. Kasanzu, Wazoe J. Ibrahim, Jackson B. Msengi, Omar A. Bundara, Abdalla M. Jabili na ndugu Ndulila Habibu Pandauyaga. Ndugu zangu waandishi wa habari, Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi ya mkoa wa Tabora kwa kuzingatia siasa za kata ya Ndevelwa, lakini kuzingatia namna ambavyo kukubalika kwa mgombea katika maeneo hayo, kwa pamoja kimemteua ndugu Ndulila Habibu Pandauyaga kugombea nafasi ya udiwani katika kata yetu ya Ndevelwa akikiwakilisha Chama cha Mapinduzi. Pamoja na hilo, Halmashauri Kuu ya dharura imeendelea kuwataka wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wetu wa Tabora kuendelea kuwa wavumilivu katika kipindi chote hiki ambacho chama chetu kimepata simanzi kubwa kwa kuondokewa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wetu wa Tabora, mzee wetu Comrade Hassan Mohamed Wakasuvi, ambaye leo hii tarehe 29 amefikisha siku 7 tangu ametuacha. Chama cha Mapinduzi na Halmashauri Kuu kwa ujumla kinawataka viongozi wote na wanachama kuendelea kuwa wavumilivu, kuendelea kuwa wanyenyekevu, lakini kuendelea kuwa watulivu katika kipindi hiki zaidi ya vipindi vyote tulivyovipita, kwa sababu jambo hili hatukulizoea. Baada ya kusema maneno hayo, ninawashukuruni sana. Mungu awabariki sana na kidumu Chama cha Mapinduzi.